Kusema ukweli, kama nchi, mimi nikiwa Kassim Joy, mimi ni yule nimesimama na ndugu yangu. Munaona nyuma yangu hapa ni President na Kindiki, my good friends na mandugu. Tukienda uchaguzi hakukuwa na mtu wakati wa Matiang'i na Kibicho, wakati wa Uhuru Kenyatta, hata hii mabunge ati ya wananchi haikukuwa. Yule mtu alikuwa anaguruma, kila mtu alikuwa anasikiza na kutetea huyu rais wangu Nyamuto mama, ni mimi Kenya mzima. Saa hii ndio watu wa social media, watu wamekuja. Ndume ilikuwa ni mimi Kassim Joy, nimesimama na president sana. Hata wakati huu hakukuwa na mtu kama hii kijana kanaitwa Farouk Kibet, angeongea angefinywa na Matiang'i na Kibicho. Mwanaume alikuwa ni moja na ni mimi Kassim Joy. Hakukuwa. Nataka kusema hivi, nani miangalia? Nimekaa US, I've lived in US close to 30 years. America imegrow sababu watu wanalipa usuru, taxes, usuru. Usipolipa usuru unaenda jela. That's how America is built, by paying taxes. Rais ndio alileta hii. Watu wakampiga sana Zakayo, Zakayo. But he had a good idea. Ni vile watu hawaelewi. Kuna hapa Kenya mchezo. Constitution tuliweka iko mbaya, ingine mbaya zaidi. Constitution haina maana. Mashule ati sasa watoto wanalipa school fees, elementary school kwenda high school. In America hakuna, na wanakula free lunch. Sababu hapa system yetu ni mbaya. Wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, Uhuru Kenyatta na saa hii na rais, sababu hiyo ni the story. Ati yani system iko rotten. Mbona mimi nasema Kasimo baby, Kasimo easy kazi. Nimeona mabursaries, president anapegwa bursaries, governor wanapegwa bursaries, pesa CDF na wabunge. In America kuna kitu kama hiyo, na pia politician, hiyo ndio kucreate wizi. The number one notorious thieves tuko Kenya ni ama politician. Mimi nikiwa mbunge wa Embakasi sitaki vitu ionekane. Waizi tuko nao Kenya wanasumbua watu ni politicians. Hakuna haja pesa ipeane politicians and their relatives, instead iweke kwa education. Ikuwe free education. Sasa hii watoto wanafungua kama wa high school, wazazi hawafikirii kulipa school fees. Lakini unapeana wanasiasa, wanatumia hiyo opportunity, wanakula pesa. Ndio maana wanataka thieves namba moja. Hatufai hiyo pesa, we need to scrap hii kitu, pesa iweke kwa Ministry of Education, ndio masomo ikuwe free. Waizi namba moja Kenya hii ni politicians. Hakuna haja, tunakaa very primitive. Ulimwengu mzima hakuna kitu inaitwa CDF. Ati watu wanapewa CDF. Nimelia siku mingi. Ya pili, Teachers Service Commission kazi yao ni kuajiri walimu. Badala hao waajiri walimu wanapeana politicians mabarua waende kupeana watu nje, relatives, ati mimi nimekutafutia, nimeajiri walimu. Hiyo sio kazi ya wanasiasa, kazi ni ya Teachers Service Commission. Sasa hii Teachers Service Commission kazi yao ni gani? Ama ikuwe disbanded sasa? Kazi yao ni kuajiri walimu, sio kupeana wanasiasa wanayotumia vibaya kwa umaraya, kwa vitu mingi. Watu ambao wanasumbua hii Kenya ni politicians, waizi, thieves. Kitu kama hii tunafaa kwenda referendum. Ya pili, tuheshimu papa, hata kama papa amekosea pahali, apewe heshima. This is our father. Pope Francis amekufa, watu wanaparade yeye hapa ati sasa Raila Odinga asimame kiti kama Pope, akuwe Pope. Hiyo sio nzuri. Hata mwenye unapost vitu kama hiyo, hiyo ni laana. Tupe papa heshima, papa heshima. Hata kama umupendi, Upe heshima yake kidogo tu. Ni papa yetu Raila Amolo Odinga. Mumeenda too far. Hata kama kuna democracy, kuna freedom of speech ndio Kenya. Mumeenda too far. Ndio hiyo kusema ukweli. Mimi ndio yule Kasmo nilikaribisha rais ya Amerika, tukapigwa vita na yeye. Mimi ni yule Kasmo nimetetea huyu president na anaendelea kumshikilia. Mimi ndio ndume nilikuwa na wika, wengine hawangekuwa wanaongea. Ni mimi Simba, Kenya mzima, Kenya mzima. Haya Kasmo, Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.